Maji ya kunawa kwa? Ha, mgawa kiboko. Yaani kunana na pembeni. Haya, ngoja tunayo tutafanyaje? Mama, huu ugali samaki dagaa mchele, mbona sielewi? Tunakula tu kwa ajili ya shida, lakini kwa kweli hapana.
Mboga za majani leo hamna.
Ha? Ah, inatosha, nitafanyaje? Ndio unataka kutuwekea hii. Chuzi wenyewe nazi si nazi, shida tupu. Kula ndugu yangu, kula.
Yaani dada.
Kula mwanangu, kula. Na ndio maisha ya Bongo. Tafanyaje? Ndio maisha yetu Bongo. Hapa ukiambiwa hao ndio nakwambia kwamba ugali samaki. Kaza usamaki dagaa.
Ila kumechangamka.
Ah. Umechangamka wapi kaka, nakulia njaa tu. Shida, shida kaka, shida. Ndio tulikuwa tule hapa. Yaani nikwambia tuoe ubishi. Mambo gani haya? Ugali wa kweli mbona siuelewi elewi. Wewe unauelewa kweli?
Nani mimi?
Eh.
Haya si ndio mambo ya mjini unasemaga haya. Nataka kijiko kimoja.
We mama wewe. We mama wewe. Yaani nyie ndio mnafanyaga watu waonekane wanagubwe mjo hapa. Kabla ya kwanza kula nilikuuliza, hiki chakula chako umekipika pika vipi?
Kwani kipoje?
Wewe uone?
Mimi naona kiko sawa eti kaka.
Eh, kipo sawa kakaangu. Wewe unaona chakula kipo sawa hiki? Ugali wenyewe umekaa kaa ovyo ovyo, ueleweki, sabuni si sabuni. Ah, ndio unamwambia ndo samaki, si ndio?
Sasa mbona umemaliza?
Nimemaliza. Wewe uone? Yaani samaki wenyewe umeniwekea sijui samaki si maji chumvi si maji baridi sielewi. Yaani basi tunakulia njaa lakini mchuzi wenyewe ueleweki, nazi si nazi, nazi yenyewe si tuila nne.
Kwani wewe unatakaje sasa?
Natakaje vipi chakula chako sikielewi, na ndio maana nakwambia hivyo.
Ehe, kwa nini kuna nini jamani? Mbona kelele zimezidi sana? Tangu umefika mteja wewe una maneno, una gubu, utafikiri umekuwa CD mdomo.
Yaani, Natoa hela yangu na mimi nina gubu, si ndio?
Haya, shida nini? Wewe tangu lini ukatoa hela wewe? Kila ukija hapa unakopa tu.
Kwa hiyo mimi nakula bure hapa kwetu sasa kumekuwa.
Ndio tukuulize wewe, yaani wewe kila siku na ukiona unaanza kuongea ongea.
Sikilize.
Yaani ujue hapo una hela. Ukianza kuongea ongea ujue una hela, lakini leo hela yangu utaitoa.
Wewe wewe kizabizabi na nakwambiaje?
Mimi sivinunui
Leo hapa kutachimbika. Siwezi kula ugali wa namna hii.
Kweli unachimbika kweli. Hapo ushashiba unasema ugali mbichi. Mbona kama
Umemaliza?
Nani?
Umemaliza.
Nani?
Eh.
Chakula chenyewe nimekulia njaa tu, maji yenyewe si nimepika ya kisima, maji haeleweki.
Mbona umemaliza ugali?
Nani? Chakula si kama chakula kingine kimebaki au?
Hela yangu leo katoa.
Nani?
Yaani ushazoea ukija hapa ukikuta huyu ndio unamchekea chekea, lakini kwa kumbe hela utaitoa.
Mimi. Mimi. Nakwambia mama. Mama.
Labda sio mimi napika chakula, lakini hela yangu utaitoa.
Nakwambiaje?
Sipati bure.
Kwanza samani usinitemee mate mtoto wa mwanamke mwenzio.
Wewe usinipangie.
Nakwambia hivi.
Ofisi yangu, umeelewa?
Nani?
Yaani ofisi sio ya mkopo mkopo. Na ukiona unaanza
Nakwambiaje mama, leo hapa kutachimbika.
Wewe Wewe unasemaje?
Nimesema hivi, hapa kutachimbika kuliko vipi?
Wewe unasemaje?
Popote unapotaka wewe.
Unasemaje?
Kwanza naomba wewe mama usiniletee kitu chako.
Nakuuliza. Wewe usionyeshe kidole langu utatoa. Si unanielewa? Hapa hela yangu utatoa. Umekula na hela yangu utatoa.
Wewe Nakwambiaje? Nishike nitampiga. Mama unajua miwani shilingi ngapi?
Utaja wewe kazi Huyu kashazoea.
Nasemaje? Nishike nitampiga huyu.
Kila kitu hela hatoi.
Nakwambia nishike nitampiga.
Kwa hiyo ukae utulie.
Nani? Kwa mimi nakula bure hapa mimi kwangu.
Tangu lini ukalipa yeye?
Ni kwangu Mama hapa kutachimbika nakwambia.
Tangu lini ukalipa? Wewe nataka hela yangu.
Kanijenge kibanda udugu wangu, kanijenge kibanda hapo mwenyewe utaniona kanijenge. Safi vipi? Kama kaa.
Sasa hivi.
Karibu bwana.
Asante, kwema.
Kwema kabisa.
Sasa mzee wangu, nimekuletea mali hapa. Huyu bwana shida ya chumba.
Basi sawa. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Usijali, chumba kipo.
Asante.
Kwa hiyo twende basi kamuonyeshe kule.
Twende.
Sasa hiki chumba ni hiki hapa ambacho huyu mwenyewe amehama juzi, kwa sababu sikuwepo akaondoka na funguo. Lakini wewe kuwa na amani kabisa. Wewe nenda chukua vitu vyako njoo, mpaka jioni nahisi atakuwa tayari kashaniletea funguo, nitakukabidhi, utaingia.
Sema sawa, mimi sijakataa. Lakini yani mtu manake amekabidhi chumba. Mimi nikajua ukimaliza lazima ukabidhi chumba, ukabidhi kila kitu ni yani.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Mimi jana sikuwepo wakati anaondoka, ile nilimwachia tu kwamba nikamwambia kama unaondoka wewe ondoka, kwa sababu muda wowote mtu anaweza kaingia.
Sawa.
Na nilikuwa nimemwachia kijana anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo wewe kuhusu hilo ondoa shaka. Hapa ni kwa sababu tu kashatoa vitu vyake vyote tayari, kafunga hapa funguo, amejisahau ameondoka nayo, lakini kwa sababu nimewasiliana naye.
Wewe usiwaze bwana, vitu vidogo tu. Asipoenda funguo tunavunja kufuli shilingi.
Sawa. Kwani kufuli shilingi ngapi?
Sawa, basi sasa cha kufanya ni kimoja.
Wewe toa kibunda hicho mambo yaishe.
Tusipoteze muda. Basi mimi ngoje niwalipe hela. Alafu nirudi.
Haina shida. Haina shida.
Niende, nadhani hadi nirudi nitakuta tayari mambo yashakuwa sawa.
Yaani hapa wewe utakuta kuko safi kabisa, mlango uko wazi, wewe tu njoo na vitu vyako.
Sawa.
Nani anasumbua sumbua? Eh, halo. Ah ah, wewe nisikilize. Tulishaongea. Eh. Ndio. Nilishakwambia iko kiwanja kisiuzwe. Ah ah.
Sasa hapa si
Wewe unauza vipi mimi sijafika? Sikiliza, oh, sikiliza wanaongea kwanza.
Sasa baba achana na kwanza na nani?
Hebu subiri nakupigia. Huyu ananichanganya, anauzaje kiwanja mimi nipo?
Achana naye. Wewe sasa wewe maliza, tumalize kwanza hapa alafu huyo atakupigia simu bwana.
Tuendelee.
sasa bwana, nadhani hapa si nalipia kwanza miezi 3. Kwa hiyo 120,000.
Kwa nini usimalize tu kabisa hiyo ukafika hata laki na 240,000 tuka miezi mingapi hiyo?
Sasa sawa, mimi natamani ingekuwa hivyo lakini ndo nakuja kujitafuta. Kwa hiyo naomba upokee.
Basi sawa, haina shida. Haina shida, tutafanyaje? Mpe kwanza hakikishe bwana, wewe vitu vya nani tusie tukakabana baadaye na ndugu yangu hapa.
Hapo kweli.
Maana hizi kazi bana.
Hela bana, hata kupe babako.
Lakini bwana mimi ninachokiomba tu ni kwamba uwe mwaminifu. Inafika mwezi pesa yangu kama kawaida. Bana imetimia?
Ah, imetimia.
Iko kamili. Hujatoa hata shilingi 10,000. Utamu wa pesa ndugu yangu. Yaani hapa lazima 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Sasa ndugu yangu tu basi sawa. Ila sisi tuna nani tutamalizana, si ndio? Tutamalizana eh?
Sasa mimi ngoja niwaache.
Aha. Basi sawa, haina shida.
Bwana, asante sana.
Poa, haina shida.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Kila la heri bwana.
Haya ndugu, tuko pamoja.
Haya haya.
Basi sawa, karibu sana bwana.
Haina shida.
Sawa.
Nakuja sasa hivi.
Sawa.
Ole wako lete uni wako.
Sasa huu ni baba uko wapi na kati hapa tulishabisha?
Oho.
Okay.
Ah, bosi. Sio kama hivyo sasa. Sasa mbona unaondoka unanikimbia? Eh?
Sawa, lakini mimi nikajua mzee amemaliza pale.
Au kwa vile ushamaliza shida yako.
Ah, sio hivyo shaka, usiongee hivyo sasa. Utakuwa unaenda upande mwingine.
Fanya basi hivyo na mimi niishi.
Sasa kiongozi, kwani siwezi nikakupa hata siku nyingine? Maana leo mimi yani nilikuwa na hela tu ya kodi.
Ah. Yaani kiongozi nimekutoa kule hadi huko, yaani tumepita nyumba ngapi? Eh?
Sasa mimi hapa na 20,000. Hapa cha kufanya, ngoja nikupe tu 10,000 moja.
Ah, ndio hii tu.
Sasa bosi, mimi na 20,000 hapa nimebaki na 11,000 na ukazingatia mimi huko ni mgeni.
Sema sio mbaya, tutazidi kuonana.
Sawa.
Sawa.
Mimi nashukuru sana, tuko pamoja shida.
Poa, nashukuru bana.
Ah, haina shida.
Umepoa.
Ah, au sio?
Umepoa kiongozi?
Nakupigia. Nakupigia.
Karibu kaka.
Asante za hapa. Ah, njema. Kuna chakula gani?
Hapa kuna wali, kuna ugali.
Ugali na mboga gani?
Ugali kuna mboga za majani zimeisha, kuna dagaa na mchuzi.
Sawa, basi niwekee. Mm. Ah, mimi nilijua. Nilijua. Lazima angekuja.
Karibu kaka.
Ah, asante. Ah, eh, sawa. Sasa hivi mimi nipo mgahawani. Ya. Nakula hapa nikishamaliza nitakuja hapo. Nitakuja. Ah, basi usiwe na shida. Haya. Mm. Eh, sawa sawa. Haina shida. Ah, poa poa.
Mzee. Kwa hiyo mimi nakuita tangia kule unisikia au? Unajua mzee unajizima data wewe.
Mimi nijizime data vipi? Nilikuwa natoka huku na sehemu na wahi. Sasa najizima data ya wapi babangu?
Kwa hiyo kule kukuita kote na kuita tangia kule, afu unajifanya eti kwa sababu umeshika hela mkononi unajifanya unijui, si ndio?
Kuna wakati mwingine ndugu yangu nisikilize nikwambie, tusigombane bure na vitu vya ovyo. Mimi nina stress zangu. Kuna sehemu kumbe nilikuwa na wahi. Kwa hiyo ulipokuwa unaniita ndugu yangu sijakusikia kweli.
Sawa. Sawa sawa sawa. Sawa. Wewe unawahi? Nije changu.
Babangu acha, kumbe tu ndo tumeitana hicho kwa haraka haraka namna hiyo.
Ah, nije changu. Mimi sichekesha. Nije langu pita hivi.
Ah, sawa, haina shida. Haina shida. Pale mimi nimekuwa baba mwenye nyumba, si ndio? Wewe umekuwa kama dalali, inajulikana. Dalali chake shingapi na baba mwenye nyumba chake shingapi?
Wewe mzee. Wewe nyumba ya kwako.
Oya Bobu, sikiliza, sikiliza nikwambie. Wewe umecheza kama dalali.
Sikiliza hapo, usiniletee habari zako za kiwaki.
Sasa unataka tugawane shilingi ngapi ndugu yangu? Mimi nimeshikilia pesa.
Wewe lete kata pasu pasu.
Ah, hapo kwenye pasupasu hapo sio kweli.
Sikiliza mzee, nitakinukisha sasa hivi.
Hapo kwenye pasupasu.
Unanijua.
Dada. Ah.
Haya, karibu tena.
Nitakinukisha sasa hivi.
Sikiliza. Tusifike mbali. Tusifike mbali. Shika kwanza, shika kwanza hii kwanza.
Ah!
Shika kwanza hii.
Sikiliza ujue. Lete hela kamili hapa. Mimi sitaki sijui shika hii shika hii. Wewe, hiyo shilingi ngapi?
Si 30,000.
Sasa wewe
Yule katoa hela ya miezi mingapi?
hela ya miezi mitatu nipe 30,000.
Si 10,000 10,000.
Ah ah, nigie hela yangu. Bado hela hiyo.
Mimi ni baba yako. Ukisema tugawane hela sare, hii haileti maana. Wewe shika kwanza hii alafu nitakuelekeza vizuri.
Sikiliza. Kata pasu pasu hapa.
Nisikilize Juma.
Wewe nijue.
Ah, basi sawa sawa.
Lete hela.
Basi sawa basi. 20, 20, ah babangu 60,000 ni nyingi.
Wewe unajizima data wewe.
Sasa 40. Sawa, 60. 60,000. Hesabu vizuri baba.
Hesabu tena hela hiyo. Unanikabidhije hela mimi sijaelewa.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hela haijatimia hiyo.
60,000.
Ah wewe. Ongeza 10,000 hapo.
Ah, sawa, shika inakuongezea 10,000.
Ah, ongeza hela.
Naongeza, shika 10,000.
Mzee, mimi nitakuchenjia sasa hivi.
Eti 10,000. Shika kwanza hizi.
Mimi sina masuala kwenye hela.
Haina no.
Wewe vipi wewe?
Juma, unisikilize kwa umakini. Mimi ni baba yako. Maswala ya kuanza kuweka bato mimi na wewe, unachohitaji wewe ni laana. Yaani unachokitafuta ni kulaaniwa. Sasa mimi maswala ya kuanza kukulaani wewe, yaani wala sioni hasara kwa sababu yaani humu tena hamna mtoto. Yaani wewe kitakacho kukuta Mungu mwenyewe anajua. Mchana kweupe na wala sitoona huruma. Binti, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Ah, achana na maswala ya shikamoo, yalishapita na wakati hayo.
Basi mtu mzima wewe.
Ah. Hebu nisikilize, tusiende mbali. Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa ninaenda huko.
Wewe binti ni mzuri sana. Yaani wewe ni mrembo sana. Katika mtaa mzima huu wote mimi ninavyokuaga na kaa hapa, yaani mimi sijawahi kumuona binti mwingine mzuri ambaye amenidanganya moyo wangu kama wewe.
Ah, ama kweli dunia imeisha.
Yaani mimi ni yaani nakupenda uwe mpenzi wangu. Chochote utakachoniambia mama, mimi nitafanya kwa sababu yako.
Wewe mzee, unataka kufia kifuani mwangu?
Mama, mimi kama hela ninayo. Yaani kama hela tu kuhusu hela. Yaani nyinyi mabinti wa siku hizi mnasema sijui sapampa sijui nini. Mimi hela ninazo mama. Yaani chochote utachotaka mimi nakupa.
Ah, tusiende mbali. Una 20,000 hapo?
Sasa 20,000 nayo ndio hela hiyo? Hebu nisikilize, mimi 20,000 nitakupa. Sawa? Hata kama ukitaka na hela ya vocha mimi nitakupa.
Kweli?
Yaani hilo haina shida chochote, yaani haina shida kabisa. Kwa hiyo tunaenda. Subiri kwanza, mbona haraka babu?
Vipi kwani?
Ah. Sasa vipi, naona kurukuru hapo na unataka kuingia vipi?
Unawezaje kuingia ndani?
Hebu sikiliza kwanza nikwambie. We, inatakiwa ugonge kwanza usikilize mtu anakuambia nini ndio unaingia ndani. Sasa sikiliza basi kwanza.
Ah bana.
Juma vipi?
Sikiliza mzee, usinizingue uje.
Hebu nisikilize basi kwanza.
Nikusikilize nini? Mbona ongei?
Wewe ulibidi kwanza mimi
Naomba hela yangu naomba. Wewe nipe hela yangu, sitaki mazoea unajua. Ni 10,000 yangu iko wapi?
Wewe naye bana nyingine si baadaye na wewe mbona nitakutumia kwenye simu.
Wewe uniambia nipa na 10,000 ya nauli iko wapi sasa hapo? Ah, baki na uchoyo wako hivyo na mwanangu.
Kwa hiyo hiki ndio kilichokufanya mimi usiniruhusu.
Hiki ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nataka wewe. Kwanza kilichokuwaisha kurudi nyumbani kitu gani?
Unajua mzee unazingua wewe. Yaani umri huo bado unaendekeza uhuni.
Sio umri huo babu. Wewe ushaambiwa ng'ombe azeeki maini. Wewe unataka nizeeke mimi maini mapema babu.
Ah.
Vipi babu? Kwanza wewe unapiga simu ndio unarudi nyumbani. Wewe vipi babu?
Kwa baba baki haya.
Wadogo. Sikia. Mimi kuna sehemu naelekea. Fanya usafi ndani huko. Mimi naenda hivi mara moja.
Hivyo mzee una shida gani wewe?
Yaani wewe ufanye madudu yako afu mimi nikafanya usafi.
Hivi Juma, mimi na nani mkubwa humu ndani?
Mkubwa sio tatizo.
Kwa hiyo ina maana mimi sasa ndo nifanye usafi ndani, nitoe mashuka, nitoe nini, nitoe nini, kila kitu uko ndani nifanye usafi, wewe upo, si ndio?
Sikiliza.
Nisikilize. Ndani uko utafanya usafi.
Mimi sigusi bana, sifanye usafi wowote humu ndani.
Sasa kama unabishana na mimi huko ndani usiende kufanya usafi. Alafu ukirudi
Poa poa poa. Mimi sifanyi usafi wowote.
unaona sasa unasahaulisha viatu vyako.
Nenda bila viatu.
Fanya usafi ndani huko.
Vipi? Sifanyi chochote nishakwambia. Weka mshukuru demu wako uliofanya nao ushenzi aje ufanye usafi huko. Si mchanganye. Fanya usafi, fanya usafi.
Sasa mdogo wangu hapa sikiliza. Biashara tumeshamaliza, Mungu atujalie leo chakula chetu tumemaliza chote. Sio unanielewa shoga yangu? Sasa hapa cha msingi na sekondari. Uende pale gengeni pale tunaponunua vitu pale. Ukachukue vitu vyote vya kesho. Na hakikisha usisahau maharage. Uje ubandike maharage, mimi sasa niende kwa shemeji yako maana ameniita. Sijui unanielewa?
Je, huyo?
Aya, wewe huyo. Kuna shemeji yako mwingine tena shoga yangu.
Haya.
Sasa mbona umecheka?
Hamna, si nimefurahi tu.
Aya, wewe cheka lakini sasa nimeshakwambia hakikisha unaenda kuchukua maharage pale na vitu vyote. Unabandika usiku huu, ukachukue na mkaa pale tunapochukuaga.
Alafu pia nikukumbushe, Mama Mushka anatudai.
Kukutudai sio sababu. Mimi nikisharudi kesho nitakupa hela utampelekea.
Usiniambie hizo hela unaenda nazo kwa Jay.
Umeanza. Kwani nikienda nazo kuna shida gani? Nikuachie wewe uziharibu?
Haya.
Sasa hivi salama kwema.
Salama, vipi hali? Kwema.
Vipi? Mbona fagia kwenye chumba changu?
Chumba kipi?
Sichi hapo.
Hiki mbona chumba changu mimi?
Je, mambo?
Poa. Mbona umechelewa sana?
Nilikuwa nina kazi kidogo.
Ingia basi ndani.
Mwacha masiara. Hiki chumba chako?
Serious?
Hiki chumba mbona nimetoka kulipia kodi leo?
Leo.
Asubuhi. Ndio.
Alikupangisha nani?
Baba mwenye nyumba na dalali wake.
Mwenye nyumba hii ni mwanamke, tena ni mama tu mtu mzima. Eh?
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba wale walikuwa matapeli?
Kaka, itakuwa umepigwa. Pole.
Hivi ngoja. Kwani huyu mzee alikuwa amekaa, nilimkuta amekaa hapo nyuma kidogo. Nahisi labda nikikuelezea unaweza ukamfahamu. Ni mzee fulani hivi mweusi mfupi, mwembamba.
Sifahamu kwa kweli. Kaka, kwani ilikuwaje mpaka ukaingizwa hivyo mjini?
Hapo safi. Yaani hapo hapo nimependa. Kwa sababu haiwezekani baba na mtoto tuendelee kuwekeana bifu humu ndani. Ha? Yaani kukwambia tu ufanye usafi kidogo pale shida, tunaanza kubishana bishana. Kitu gani?
Kwa hiyo hapo umefurahi wewe?
Sio kufurahi. Yaani haya sasa ndo maisha ya baba na mtoto yanatakiwa kwenda hivyo. Yaani sio mimi na wewe tupangiane, yaani na wewe unataka unipangie mimi.
Mimi dadangu, mimi ni mgeni, sio mwenyeji.
Eh?
Nimetoka huko mkoani nimekuja kujitafuta mjini.
Sasa ulipokuja wewe ukuona kufuli hapo, ukuwa na wasiwasi?
Mlango kweli ulikuwa umefungwa, lakini pia nilihoji na mimi, mbona chumba kimefungwa? Akasema kwamba kuna mpangaji alikuwemo, lakini kodi yake imeisha, kwa hiyo amehama. Lakini wakati anahama mwenye nyumba hakuwepo, kwa hiyo alienda na funguo. Kwa akasema lipia, wakati unarudi utakuta tayari ashaniletea funguo, utafika naingia. Sasa mimi nimeshangaa sana ukuta unafagia.
Mjini hapa kaka.
Dada, dada, unajua mimi nimetokea mkoani.
Nilikuwa nimetoka ndo nimerudi.
Hebu niambie basi kama unanitania. Angalia sasa hivi ni saa 12.
Yaani watakuwa wameshakuja.
Nitaenda wapi sasa?
Yaani cha kusaidia labda uende kwa mjumbe kwa kweli. Sina cha kusaidia kingine zaidi ya hicho.
Mimi sijaamini ujue yale hajawahi kunitokea. Hebu niambie kama unanitania basi.
Serious. Chumba cha kwangu hichi kaka. Kwa nini nikutanie? Eh? Mimi nilikuwa nimesafiri nimerudi. Sasa mimi nitakutania vipi?
Au sio? Yaani sasa hivi nikuulize kitu. Kwa sasa na wewe sasa tumeamua kuanza kutengenezeana bato sasa mwanangu, yani ligi, yani tunaendeleza ligi.
Kwani kuna shida gani mzee wangu?
Kwa hichi nilichokiona mimi ni macho yangu kwamba nimedanganywa kuna kivuli au mtu kapita.
Kivuli vipi unaona mtu kapita?
Ah, mimi humu ndani mnaishi nani na nani?
Si mimi na wewe.
Huyu aliyeongezeka ni wa wapi?
Huyo yeye hakuhusu. Hapa tuongelee masuala ya usafi basi.
Sasa Jay,
Ndio mama.
mimi naenda basi.
Kwani wewe asubuhi unaondoka wapi?
Baadaye basi.
Haya sawa.
Au sio?
Mwambie mtoto una laana, sio bure.
Yaani babangu wewe lazi au laana unayo. Haiwezekani wewe mchezo huu ukaucheza tunapokaa mimi na wewe ndani. Mchezo huu siutaki.
Ndio ushaisha. Mchezo wenyewe umekuta umeisha, ushaisha.
Ah, umeisha? Umeisha eh? Au utajirudia?
Utajirudia vipi mzee? Hapa mwendo wa kugusa tu.
Tuna touch. Acha upumbavu. Afu wewe nisikilize. Ikome hii tabia.
Nenda bwana.
Narudia tena, hii tabia ikome. Mwanzo na mwisho leo.
Mzee, unaenda wapi sasa? Unajua mimi sijala hapa.
Unasema?
Njaa mimi sijala. Niwezeshe hapo mimi nikafuse msosi pale fresh.
Hivi una akili timamu kweli?
Sasa mzee nakwambia sijala, akili timamu inahusiana vipi? Wewe nitoe bwana.
Sasa nisikilize mwanangu, kitu kimoja nikwambie. Ninachotaka kukwambia ni kwamba hivi, ulikopeleka mboga ndiko utakakokwenda kula.
Au si?
Eh, mimi nahisi naweka bato.
Kwa hiyo tunakomoana sasa hivi.
Kale ulikopeleka. Eh? Ah, sio kukomoana baba hapa mdogo mdogo.
Tunakomoana uone.
Kale ulikopeleka mboga.
Baba. Baba umenuna? Umenuna baba?